Shemeji.
Shemeji kwa nani?
Ah bwana,
Sisi tupo babani, nisikilize. Nyinyi nisikilize. Sisi tupo babani. Hatumtambui injinia.
Ubabani.
Injinia si hatumtambui hata dakika moja. Hatuwezi kumtambua sisi injinia.
Ubabani hiyo.
Sisi hapa mababa hatumtambui injinia.
Sasa basi sawa.
Hayumo katika mfumo wetu sisi.
Naomba nisikize kidogo. Kwanza tunakubaliana wote, Hamisa Mobeto, mwanadada mzuri aliyebarikiwa katika nchi hii. Mimi nimewaambia kabisa, ukiachana na mke wangu niliyemuoa kwa ng'ombe gari moja na mbuzi za kutosha, mwanamke aliyefuata katika nchi hii kuolewa kwa gharama kubwa ni Hamisa Mobeto, mwanamke ambaye ameolewa kwa gari mbili fuso zimejaa ng'ombe. Mimi niwaambie kitu kimoja, hakuna asiyejua kama Hamisa Mobeto ni familia ya Simba. Mimi niwaambie kitu kimoja, mmetuheshimisha, mmetupa mke na ujumbe mliotupatia sisi tumeusikia. Umeelewa?
Ujumbe gani
Ujumbe walisikika ndugu wa mke wakimwambia Hamisa Mobeto, wanamwambia ndoa ni jambo kubwa mwanangu, ukailinde ndoa yako mwanangu. Tumefurahi. Kwa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja Kizinga, ngoja Kizinga.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Watu wa Simba wametupatia mke.
Sawa.
Tumeoa kwenu hatujaoa.
Sawa. Kuna kitu nataka nimuulize Kizinga.
Ngoja, tumeoa kwenu hatujaoa.
Kwa kitu nataka nimuulize Kizinga. Kwa akili yako Aziz Ki alivyokuwa vile, angekuwa bodaboda angempenda Mobeto?
Angekuwa boda boda.
Ngoja. Ngoja. Mobeto ni mtu wa kuangalia jicho la tatu. Mobeto anaurithi pale, kuna redio anaurithi redio mtoto wake mmoja.
Sawa.
Mobeto anaurithi sehemu nyingine, Mobeto anaurithi Yanga.
Safi. Sawa.
Kwa sisi tumemtuma Mobeto kwenda kuizofisha Yanga. Hii tufanye kazi zetu kiusahihi huu msimu kama hujui.
Sawa.
Ni operation, nisikilize.
Sawa.
This is operation of champion.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunatumia majasusi wetu sisi.
Sawa.
Sisi tuna majasusi tunaita diplomat sisi hapo.
Sawa. Nyinyi.
Kwa hiyo wewe simpa kwa furaha, nisikilize, ngoja.
Ndugu wa mke, ndugu wa mke.
Kesho mna mechi hamna?
Tunayo.
Kesho si mna mechi?
Na tunatamba nayo.
Ili mjue kwamba sisi tupo katika diploma ya kufanya ninyi mtoke kwenye reli. Kesho nyinyi si mna mechi? Jana wachezaji walikuwa wapi? Wa Yanga.
Walikuwa kwenye sherehe ya Azizi.
Saizi wapo wapi?
Wako manyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Leo kuna send off leo. Tena atakuwepo. Kesho mechi.
Sawa.
Tunaendelea. Unamwona Aziz Ki kwa umakini? Unamwangalia Aziz Ki kwa umakini? Ndio tumetoka kuongea muda.
Na baba harusi. Kwanza sema baba harusi.
Sio man of the match. Hamna man of the match kwenye penalti mbili.
Sema baba harusi.
Hakuna kitu kama iko mwenye penalti mbili.
Baba harusi, baba harusi, baba harusi.
Kwa hiyo Kizinga, sisi hapa tunajua tunachokifanya.
Sema sisi ndugu wa mke.
Sisi tunajua tunachokifanya. Sisi hapa.
Bana Chapesa amesema kwamba wao kama ndugu wa mke wamemleta Mobeto kwetu sisi kwa lengo moja tu.
Operation inaendelea.
Kama ndugu wa mke wamemleta Mobeto kwetu sisi. Sasa yeye huko ubabani anakwenda kufanya nini? Wewe haupo ubabani. Wewe kubali tu kwamba wewe ni ndugu wa mke.
Sisi.
Ndugu wa mke, sisi tu wewe umetupa mke. Nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo wametuheshimisha sana ni kutupatia mke. Na huu ndo utani ambao unatakiwa uendelee. Watu wa Simba, mkiona pale Yanga kuna pisi, njoni mchukue. Mmetupatia mke mzuri. Azizi sasa atakuwa katika mikono safi na salama. Na
Kizinga Jayara, kesho mna mchezo dhidi ya Singida Black Star. Meneja habari wa Singida Black Star Hussein Masanza akitamba akisema waache wao waende kwenye harusi, sisi kesho tuna jambo letu kiwanja KMC Complex.
sawa, waache waende kwenye harusi, wao wana jambo lao. Sawa, mimi naungana naye. Sisi tutakuwa kwenye harusi, tukitoka kwenye harusi tutakuja kwenye jambo lako. Alafu kwenye hilo jambo lako wewe linafanyikia nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nipo harusini kisha ninakwenda kwenye jambo langu mimi. Kwa hiyo yeye atakuwa ni mgeni katika jambo letu sisi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuambie kitu kimoja, tutakuwa na mchezo mzuri, mchezo wa maana sana. Umeona bwana? Bwana tumruhusu ndugu wa mke aondoke. Nenda bwana.
Naondoka.
Bwana kafanya maandalizi, tupatieni kama kuna namna nyingine ya kufanya, nenda kafanya maandalizi huko tarehe 19 tunachukua mke. Umeelewa bwana? Ya kwao kwangu mimi nasema kitu kimoja. Utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu. Wewe mwana Yanga popote ulipo, kaa ukijua kwamba kesho kutakuwa kuna mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Kutakuwa kuna mpira safi, burudani safi. Jitokeze kwa wingi twende tukashuhudie kandanda iliyokuwa safi. Achana na maneno ya watu wanaosema kwamba kutakuwa kuna sijui familia, sijui tawi. Achana nayo. Hakuna tawi, hakuna nini. Ni mpira utakuwa unakuwa unachezwa. Umeelewa?
Kuna mechi ilichezwa Zanzibar, raundi ya kwanza tumecheza nao. Mechi ilikuwa ngumu sana. Sio? Mechi ilikuwa ngumu sana. Kama sio kuwa na quality players waliokuja kuamua ile mechi ilikuwa inaenda sare. Unaweza ukaona wachezaji namna walivyokuwa na kaza, mpira ulivyokuwa mgumu. Sasa kama ni tawi lako wanaweza kakaza kama walivyokaza Zanzibar kule. Kwa kuna kitu cha kujifunza kwa watu kwamba mpira huu usiupeleke huko. Umeelewa bwana? Kwa lazima tukapambane, tusibweteke kwamba ni tawi letu tukavune point, hapana. Tunakwenda kwenye mapambano makubwa mno. Yeah.
So anatamani Young Africans.
Yeah, mimi mwenyewe namtamani. Mmoja kati ya watu ambao nimempigia kelele sana Soa ni mimi. Soa ni mchezaji ambaye kwanza wakati anahusishwa katika tetesi za kuja Dar es Salaam Young Africans, mimi ni mtu ambaye nilifurahi sana na nilitamani na nilipenda sana kuona Soa kama angekuja. Ningefurahi sana. Lakini ni striker ambaye mpaka sasa hivi amekuja pale Singida Black Star. Unaweza ukamuona mechi zake mbili amepata magoli mawili. Kwa hiyo unamuona ni striker wa namna gani. Kwanza mimi nilimuona kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri pale ambapo tulipokuwa tunacheza nao katika michuano iliyopita ya kimataifa. Kwangu mimi ni striker mzuri na atasaidia na atatisha sana katika nchi hii. Yeah.
Stephane Aziz Ki unatarajia atakifanya kila kitu kwenye mechi ijayo?
Atafanya kitu. Akipewa nafasi atafanya kitu. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo imempunguza yeye kiwango. Sana sana imeongezeka. Unajua unaingia kwenye majukumu ya kuoa, unaongeza furaha katika moyo wako, unaongeza amani katika nafsi yako. Unakokwenda kupambana, unakwenda kupambana huku ukiwa unajua nyuma nimeacha familia, nimeacha mke na watoto wananitegemea, baba nimekwenda kazini. Kwa hiyo Azizi sasa atakuwa anatoka nyumbani kwake anakwenda kazini huku akiwa anajua kabisa na majukumu mawili, kuhakikisha kwamba kibarua chake anakitendea haki ili na familia aliyoacha nyumbani iende kafurahi. Imagine Azizi anatoka uwanjani akiwa amepoteza mechi, alafu anarudi nyumbani huku familia ikiwa inamwangalia kwenye TV inaona baba akapoteza mechi siku ya leo. Anarudi nyumbani akiwa na huzuni. Mke wake anapata kazi kubwa sana ya kumwandaa yule kisaikolojia. Kwa hiyo badala ya kuandaa chakula cha kutosha familia wafurahi wa enjoy, anaanza kumwandaa baba akija. Baba ana huzuni, baba ametoka huko yuko hoves. Kwa hiyo naenda nikamfanyie kitu, aende akatulie safi. Kwa hiyo atakuwa anaongeza, itamuongezea kitu sana.
Bado Simba anacheza mechi zenu ama kauli hii ushaifuta kwenye kichwa chako?
Simba wanacheza mechi zetu? Wanazicheza vipi?
Kwa maana ulikuwa unasema Simba anacheza mechi zetu.
Hapana, nilikuwa ni mimi kweli? Mimi ndo nilisema Simba anacheza mechi zetu.
Ulisema
Mimi nilisema tunaongoza ligi, wanahangaika na sisi. Wanahangaika kutaka namna ya kuweza kututoa pale kileleni. Wewe bwana, wanasema wenyewe tunakaa kwa status kwamba pale hatutoki. Kwa namna yoyote hatutoki. Tumesha hata kama wakicheza watajua wenyewe sisi pale hatutoki.
Bado hajacheza lakini
Wakicheza kwa namna ambavyo mimi naamini binafsi, uwezo wao nauona ni mdogo, sio uwezo wa kuchukua ligi. Na tulikubaliana ni ile basi tu kwamba ujeuri tu, ndugu wa mke wajeuri. Wajeuri sana ndugu wa mke. Tulikubaliana kwamba wao wanatakiwa wajenge timu na wakatuambia wanajenga timu. Sasa kwa kuwa mpo mnajenga timu, endeleeni kuijenga. Sisi tuacheni tuchukue ubingwa wetu. Nyinyi mtachukua mwakani jamani, mbona mnakuwa hivyo na fujo? Ndugu wa mke.
bado watu wana visekolo kinyu kwa Young Africans mwenye roho hii.
Wakina nani hao?
Juzi ulisema watu wana visekolo kinyu kwa Yanga.
Sasa mtu kama ana kisokolo kwinyo huwa akiishi. Yaani mtu ambaye haipendi Dar es Salaam Young Africans, hakuna utakachokifanya ili yeye aweze kuipenda. Kwa hiyo yule ambaye haipendi Yanga, ishi tu kwenye maisha yako ya kutokuipenda Yanga, kwa sababu hata Yanga haikutegemei wewe. Yanga imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, mara 3 mfululizo, wewe na chuki zako zikiwa pale pale zimekuganda katika nafsi yako.
Mwenye chuki nani tena?
Hao wenye visokolo kwinyo kwani wanahesabika wapo wengi bwana.
Tajie basi hata mmoja.
Wa kwanza Mandala, wa pili Kisugu, wa tatu Mzalamo,
Wa pili, wa tatu, wa nne.
wa nne Ahmed Ally. Haipendi Yanga yule.
Na wachambuzi uko ulimtaja juzi.
Haipendi. Yule nani? CEO. Yule ndo namba 1 kabisa, nilikuwa nimemsahau. Yule haipendi Yanga yule. Yule. Yule haipendi Yanga. Lakini pamoja na kutokuipenda Yanga, kama mtu wa mpira akiwa anaiangalia Dar es Salaam Young Africans, ana enjoy kwa namna ambavyo soka linapigwa. Pasi zinagongwa, mwisho wa siku mambo yanakwenda vizuri. Kwa yeah.
Hussein Masanza akisema nye nendeni kwenye harusi, fanyeni sherehe zenu, Wao wana jambo lao, wanasoa wao.
Na sisi tunasema nyinyi mnasoa wenu na sisi tuna baba harusi wetu. Mr. Hatrick, baba harusi. Umemuona hujamuona? Na akasema kabisa, baby, this for you. Amededicate ile pale tuzo ile kwa bibi harusi. Hamisa Mobetto, dedicate kwa Hamisa Mobetto. Safi. Umeona bwana?
Kuna janja janja.
Hakuna janja janja.
Harusi mnao matamba nayo.
Harusi tunayo na tunatamba nayo. Hey, na tunakualikeni njoni mle wali. Wale wali.
Hadi semaji mnamwalika wapinzani.
Ndio. Mimi nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo tumestaajabu sisi watu wa mpira ni kuona ndugu wa mke wameisusia harusi. Mmeshindwa nini nyinyi kujitokeza kwenda harusini? Na wakati huyu mwanamke tumemtoa kwenu. Huyo anayemsema wewe msemaji amekwenda sana, alikuwa analia wivu tu. Hukumuona analia wivu kwamba mtu anashindwa kupiga penalti kwa sababu ya Hamisa Mobetto? Mtoto wa kiume unalia wivu. Nenda harusini, tushaoa kwenu. Mobeto si dada yenu huyo? Sisi tumemuoa. Ni ng'ombe 150 zimetoka, wewe unashindwa kushukuru? Hizo ng'ombe mkiuza kama familia, hamwezi kuongeza hata wachezaji pale, hamwezi kupata striker mzuri. Muwe na shukurani. Mali ambayo ametoa Aziz Ki mmeipokea, mnaweza mkakata kipande mkasajili hata wachezaji watatu. Ndugu wa mke vipi, mna tabu? Hatuwaoni jana kwenye shughuli, mnatususia susa. Mke tunaye, tunatamba naye, susa.
Shukrani sana.
Asante sana.